Hello, karibu tena mtazamaji wa Manyuz TV, karibu katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo tunaangalia habari ya michezo inayohusu timu ya Simba Queens ambayo ni timu ya wanawake kutokea Simba Sports Club. E bwana, timu hii ilifanikiwa kuingia katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika CAF kwa upande wa wanawake, ambayo ilikuwa inafanya vizuri katika mechi ambazo zilitangulia na kuwafanya kufika mpaka hatua ya nusu fainali. Siku ya jana timu hiyo imeweza kusalia kuwa mshindi wa nne baada ya mchezo wake wa siku ya jana dhidi ya Bayelsa Queens kutokea nchini Nigeria kupoteza mchezo huo kwa kufungwa goli 1-0 dhidi ya timu hiyo na kuwafanya kusalia katika nafasi ya nne. Katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF kwa upande wa wanawake, timu ya Simba Queens ilionekana ikifanya vizuri michezo kadhaa na kupelekea mpaka wachezaji wake kupewa tuzo ya uchezaji bora katika michezo ambayo waliicheza hapo nyuma. Licha ya timu hii ya Simba Queens kuingia kwa mara ya kwanza katika michuano hii, lakini imekuwa na ujasiri wa pekee na kufanya kufika mpaka kuwa mshindi wa nne na kuziangusha baadhi ya timu ambazo ziliwahi kushiriki katika michuano hii katika miaka ya nyuma. E bana, Simba Queens kwa sasa wako vizuri na timu ambayo kwa sasa inafanya vizuri katika ligi ya nchi yetu ya Tanzania kwa upande wa wanawake, tunaweza tukaipa namba 1 hii timu ya Simba Queens kutokea Simba Sports Club. Stori kubwa siku ya jana ilikuwa ni hii hapa, timu ya Simba Queens kutokea Simba Sports Club kufika hatua ya mshindi wa nne na kumalizia safari yake hapo na kusubiria kushuhudia final yenyewe. E bana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe ili usipitwe na stories kama hizi za burudani, michezo pamoja na kijamii. Tukutane katika video zinazokuja, ni kuage kwa sasa, chao.